Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa niipongeze wizara, imekuwa mara nyingi ikihamasisha tutunze mazingira na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumekuwa tukifanya hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wawakilishi wa wananchi tumsikilize rais au tumsikilize waziri? Mara nyingi tumeambiwa rais akisema ni sheria. Rais jana amewatangazia wananchi kwamba walime, waingie kwenye mabonde mpaka mvua itakapowatoa. Na hii sheria anayosema Mheshimiwa Waziri, hii sheria ya rais anayosema Mheshimiwa Waziri inahusu tu kanda ya Ziwa. Na ni sheria namba ngapi? Kwa sababu anazungumza kila siku kwenye kanda ya Ziwa, analeta upendeleo wa wazi. Je, tumsikilize rais, tumsikilize waziri? Na kwa nini rais kila wakati akienda kanda ya Ziwa?
Umeshaeleweka. Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msigwa ambaye alikuwa kamishina mwenzangu, sasa nimeritaya. Alikuwa kamishina mwenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu haiongozwi kwa kupendelea wananchi wa eneo moja. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Na nimhakikishie na nirudie tena, alichokisema rais wetu kule Kagera hajavunja sheria. Nimekuambia kifungu namba 56 kasome, ambacho kinatoa mamlaka ya kuruhusu. Na hata wewe Mheshimiwa Msigwa, kama una shughuli zako unataka kuzifanya kando kando ya ziwa, kando kando ya mto, leta ofisini kwetu utapata kibali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu Mheshimiwa Msigwa, mimi nimeenda Kihansi, nimekuta wananchi kule Kihansi pamoja na Mufindi na Ifakara wanalima kwenye bonde la mto Kihansi, na tumewasaidia kabisa wananchi wale kwenye mradi wetu ili waendeleze lile bonde kwa kilimo. Hii inaonyesha dhahiri kwamba hatubagui, wananchi wote wako sawasawa. Narudia tena, wananchi ambao wamezoea kuchezea sheria, serikali ya awamu ya tano haitamfumbia macho yeyote, ama kwa kuchochea wananchi wavunje sheria ama yeye mwenyewe kuvunja sheria, watapambana na mkono wa sheria, na sheria hii inatoa adhabu kwa wanaochochea.
Asante
Asante sana.
Waheshimiwa, tunaendelea. Waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri Muhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo yamedhihirisha kwamba katika kipindi kifupi ambacho ameshika nafasi hii kwa kweli amejua mambo kwa haraka na kwa uzuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongezee mambo mawili. Kwanza, serikali kupitia ofisi yetu iliziagiza, lakini napenda nirudie kutoa agizo tena upya kwa mamlaka za serikali za mitaa na halmashauri zetu kuorodhesha vyanzo vyote vya maji katika maeneo yao na kuvileta kwetu na kuelezea hatua ambazo zinachukuliwa katika kuvilinda. Hilo la kwanza. La pili, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kifungu cha 57 cha sheria ya mazingira, sheria namba 20 ya mwaka 2004, kifungu cha 57(1) kinaweka zuio la kufanya shughuli mita 60 kwenye kingo za mito na fukwe na maziwa. Lakini kifungu kinachofuatia namba 2 kinasema waziri anaweza kuweka miongozo ya kuendesha shughuli za binadamu ndani ya maeneo yaliyoelezwa kwa mujibu wa kifungu hiki. Kwa hiyo baada ya maelekezo mahususi ya eneo mahususi alilokuwepo Mheshimiwa Rais, kazi yetu sisi sasa ni kutengeneza mwongozo wa namna ya kufanya ile shughuli katika eneo lile, lakini hapo hapo kwa kuzingatia hifadhi ya mazingira. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliweke sawa kwa namna hiyo kwamba sheria sasa, kutokana na maelekezo yaliyotolewa, sheria sisi sasa inatuelekeza kuweka mwongozo wa pale mahala ambapo wale watu waliomba kufanya ile shughuli, namna ya kufanya ile shughuli bila kuathiri mazingira. Na kwa hiyo hakuna blanket permission ya kuvamia vyanzo vya maji na kingo za mito pote nchini. Tutaendelea kufuata sheria kwa sababu sheria bado ipo. Asante Mheshimiwa.
Asante Waheshimiwa. Mheshimiwa Waziri Mwigulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuweka kumbukumbu sawa kwenye jambo moja, huku nikipongeza majibu yaliyotolewa na naibu waziri pamoja na waziri mwenye dhamana. Kuna jambo hili lililosemwa kwamba rais anapendelea kanda ya Ziwa. Nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba Mheshimiwa Rais si kwamba anapendelea kanda ya Ziwa, ila rais amekuwa akisikiliza vilio vya wananchi pale anapokuwa katika eneo husika. Moja ya jambo ambalo nataka nitumie kumbukumbu, Mheshimiwa Rais alipokuwa Bagamoyo, wananchi walipolilia eneo la magereza alilitoa hapo hapo, huku sheria ikiwa inataka eneo lile litumike kwa ajili ya magereza, lakini kwa kuwa kilio cha wananchi kilikuwa kikubwa, na huko sio kanda ya Ziwa, huko ni pwani, hapo hapo wala hata kusubiri maelekezo ya wizara kukaa kama alivyosema kanda ya Ziwa, pale aliamua hapo hapo akasema wananchi hawa wapewe eneo hilo, na hivyo ndivyo ambavyo nasemea ni kwamba anakuwa anatolea utatuzi changamoto za wananchi, na hicho ndicho kilichomfanya achaguliwe na yuko kwa ajili hiyo. Na siku akiwa Ruvuma, siku atakapokuwa Ruvuma atatoa majibu hayo hayo kwenye kilio cha wananchi. Siku akiwa Arusha atatoa hivyo hivyo, na maeneo mengine mengi ameshafanya shughuli za aina hiyo. Tusije tukapotosha utekelezaji wa kazi ya Mheshimiwa Rais.
Asante. Mheshimiwa, swali hili limechukua muda mwingi sana. Tunaendelea. Wizara ya Maji na Umwagiliaji.